Alivyokuwa anaongezeka, alikuwa anaongezeka viwango vya hekima. Swali langu ni kwamba jinsi umri wako unavyoongezeka, ni kwa kiwango gani hekima inaongezeka kwenye maisha yako? Ni swala ambalo unaweza ukajiuliza. Ni swala ambalo unaweza ukajiuliza, kwa kiwango gani hekima ya Mungu inaongezeka kwangu kwa umri nilio nao leo. Ukifanya ulinganifu ulipokuwa na miaka 20, ulipokuwa na miaka 30, leo na miaka 50, leo na miaka 40 na kitu, leo na miaka 60, una miaka 70, jiulize kiwango chako cha hekima kinaongezeka au kinapungua. Unaweza ukasikia huku mtaani, huyu mtu zamani hakuwa hivi. Zamani alikuwa ni mtu mzuri, alikuwa ni mtu mwema. Wanakwambia alivyopata fedha, alivyooa, alivyoolewa. Wanakwambia alivyoinuliwa, alivyopata hiki cheo. Ndio tunaona hizi shida. Maana yake nini? Kiwango cha hekima ndani mwake kimeshushwa na mafanikio. Omba Mungu akupe neema namna unavyoongezeka kiwango cha hekima kiongezeke. Usipishane maongezeko yako ya kiuchumi, maongezeko yako ya kifamilia, maongezeko yako ya kielimu, maongezeko yako ya kikazi, ya kibiashara yasiue kiwango cha ukuaji wa hekima ndani mwako.